Kombe la CRDB Federation Cup limefika hapa kwenye hifadhi ya Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika, na Young Africans kwa sababu ya theme ya kombe lenyewe ni kombe la kitalii, tukasema na sisi tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan za kutangaza utalii wa Tanzania, kutangaza vivutio vyetu, na sisi tuchukue kombe hili ambalo theme yake pia ni utalii, kulileta hapa ambako tunaamini Afrika itapata habari kubwa, Afrika itapata kujua kuhusu hifadhi yetu ya Serengeti wakati ikifuatilia sherehe za ubingwa za Young Africans. Kombe hili unaliona hapa ndiyo kombe la CRDB Federation Cup. Chini hapa unaona theme yake ni mlima Kilimanjaro, na pembe moja ni pembe ya ndovu na pembe nyingine ni pembe ya faru. Katikati hapa kuna mpira, maana yake mpira umeingia kwenye utalii, na ndicho ambacho Young Africans tumekuja kukifanya hapa Serengeti kwa kutangaza utalii na kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe amesisitiza kwamba kuanzia Julai mosi mwaka huu wataanza kutangaza wachezaji wapya waliowasajili na wale waliowaacha, hivyo wananchi wajiandae kutabasamu.
Tumeshatoa taarifa ya awali kuwa ikifika Julai mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7, ndiyo siku ambayo sisi Young Africans hizi sura hizi zitabadilika. Sasa hivi tunatuona kwenye sherehe, tunaendelea kutanua, kuenjoy likizo zetu, lakini ikifika tarehe 1 sura zinabadilika, zinakuja sura za kazi. Na kazi inaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambacho tuko nacho. Na sura za kazi zitaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambacho tutakwenda nacho kwenye msimu wa 24-25, lakini pia kuwatangazia mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans pre-season yetu tunakwenda kuifanya wapi. Sasa hivi tunakula bata kwa sababu kuna kazi kubwa tuliifanya. Ukiona mtu hana holiday, ujue hakuna shughuli aliifanya msimu uliopita. Sisi tulifanya kazi kubwa, tumechukua makombe na sasa tuna enjoy maisha. Lakini ikifika Julai mosi, wazungu wanasema save the date, tutakwenda kushuhudia fujo kwelikweli ambazo Young Africans tunakwenda kuzifanya kwa kutangaza idadi ya wachezaji ambao wanasalia kwenye kikosi chetu, kutoa taarifa wachezaji ambao wanaondoka, lakini kutangaza majembe mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi chetu kwa ajili ya msimu wa 24-25.